Sabuni yoyote ile, aidha sabuni ya kipande au sabuni ya maji ya kuogea, wanaita nini? Wanaita shower gel. Kwa unaweza kutumia shower gel au unaweza kutumia tu sabuni ya kawaida ya kipande ukajipaka mwenyewe kwenye mwili, ukajipaka mwili mzima, alafu ukachukua, unaweza ukapitisha na huku pia kidogo na ukaanza kuscrub nini, unaweza ukascrub mwili wako. Kwa hiyo ina faida pia kutumia hii hapa silicone body brush au wengine wanaita. Nikukaribisha tena Rabaone. Kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe. Pia usikose kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, waungane hapa au tuungane wote hapa Rabaone. So leo tunakuja tuangalie kifaa kinachoitwa dodoki au body brush. Hizi tunazo za kutosha, kwa hiyo unaweza ukaagiza tu zitakufikia sehemu yoyote ile ulipo. Bidhaa zetu mpya pia zipo, scrub ya caffeine, kuna lainisha, hii ni tunaweza tukaita VE, ni mafuta ya kulainisha ngozi, na kuna remover pia ipo. Pia kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo tunazo sasa hivi. Kwa hiyo kwa mafunzo au kwa bidhaa zetu ukitaka kununua jumla na rejareja, au ukitaka labda tukutengenezee kwa mfumo wako wewe au kwa brand yako wewe, pia tunafanya hiyo biashara. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi ukapata biashara yenye brand yako au ukapata biashara yenye brand zetu jumla na rejareja. Kila sehemu tunasafirisha. Na leo tunataka tuje tuongelee hii hapa inaitwa body brush au Kiswahili unaweza ukaita dodoki la kuogea au la kusafishia vitu fulani, lakini hili ni maalum kwa niaba ya kuogea. Na labda nianze kwa kuidodosa taratibu taratibu. Kwanza ina mikamatio au ina mishikio. Sawa, ina mkamatio au mishikio miwili ambapo unaweza ukashika upande huu na upande huu. Kitu cha pili ina nundu nundu hapo ambazo zimekaa kiduara. Hizi nundu ni kwa niaba ya kuscrub mwili au kufanyia mwili massage. So hizi nundu zinakuwa zina pale unapo labda mfano una scrub uso au unafanyia uso massage. Sawa, unakuwa unapitisha hivi. Hizi nundu zinakuwa zina kama zina unaona hata wenzetu hata kwenye movie kwenye nini unakuta mtu anakandwa kandwa. Kwa hiyo hizi zina mfumo kama vile unakanda vile, unaweza ukakanda uso, unaweza ukakanda sehemu yoyote ile ya mwili wako kwa kutumia hii body brush. Cha tatu, upande wake wa mwingine wa pili ina pande mbili. Kuna upande wenye nundu na upande huu hapa wenye vinyoleo ambao vimesimama au vidude fulani fulani ambao vimesimama na vimepangwa kwa mfumo huu. Huu sasa ndio upande wa kufanya nini, wa kusafisha sasa. Huu ndio upande sasa unasafisha. Kwa hiyo hii sasa ndio unaweza kutumia kama vile dodoki, ambapo watu wengi mtaani wanatumia nyavu zile za kuvulia zile. Kama unavyojua wavuvi, watu ambao wanaishi kwenye mikoa ambayo ina uvuvi, labda Mwanza, Kigoma, wapi huko ambao wanatumia zile nyavu. Watu zile nyavu wanatumia kufanya nini? Kuogea, kwa matumizi ya kuogea na kusafishia vyombo. Na lakini wenzetu wa China wamerahisisha sana, wametuletea body brush kama hizi hapa. Kwa hiyo huwezi tena kusumbuka tena na kupata wavu au kutafuta ule wavu. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hii hapa inaitwa body brush. Na kwa nini ununue hii hapa? Hii hapa ni antibacteria. Nikimaanisha antibacteria ni kwamba unapotumia hii kuogea umeshajisafisha, yaani ukiininginiza tu hivi sehemu au ukiiweka sehemu hivi, haipiti dakika moja imekauka. Kwa hiyo kama kulikuwa vijidudu, kulikuwa vinini, lazima vife au visiwepo kabisa kwenye hii body brush au kwenye nani yako, kifaa chako cha kuogea kama hiki. Kwa sababu ya tunajua nani bakteria nyingi zinaletwa labda kwenye unyevu unyevu, zinapenda sana kukaa kwenye unyevu unyevu, lakini hii hapa ni antibacteria ambapo inafanya nini? Inawahi kukauka kwa haraka sana. Na faida ya hii hapa nyingine ni kwamba ukinunua leo, mfano umenunua hii hapa mfano leo, Kama wewe ni mtunzaji, hii hapa atakuja kuitumia hadi mwanao ambaye yupo tumboni au ambaye hujatarajia kumzaa, atakuja atumie hii. Na nimeongea hapo kwa sababu gani? Hii hapa ni silicone. Yani material ambayo imetumika hii au ambayo imetengeneza hii ni silicone. Na hii silicone inahitaji matunzo tu, na labda ufanye nini, labda uiweke kwenye moto ndio inaungua. Tofauti na hapo itadumu maisha yake yote, labda ipotee au uamue kufanya nini, kutupa mwenyewe. Na faida kubwa sana ya hii hapa kwamba hizi za kusafishia sio kwamba utakuta zimelala hivi kama zile zinavyolala labda za brushes za kawaida au zinavyolala kama za mswaki. Hii yenyewe huwa yani zitakuwa zimesimama muda wote hivi hivi zilivyo. Kwa sababu gani? Hii hapa ni silicone. Hii hapa ni silicone. Kwa hiyo hii silicone yenyewe unaweza ukaikunja hivi, ikakunja afu tena ikainuka ikasimama. Kwa hiyo hili hapa ni dodoki ambalo linadumu kwa muda mrefu, alafu ni la kisasa zaidi, kwa sababu ukishika mkono huu na mkono huu inavutika. Sawa, inavutika na pia ni rahisi kugeuza nyuma, kugeuza kadri unavyokuwa unaoga unageuza. Unaweza ukasafishia labda kifuani hivi kwenda chini hadi miguuni, au ukaleta hivi ukasafisha, au unaweza ukaikunja kama ilivyo. Unaikunja kama ilivyo, unafanya nini? Kubrush sehemu tofauti tofauti za mwili. Kwa hiyo hii itakusaidia sana sana sana. Wewe ambao ulikuwa unasumbuka, ulikuwa unatumia viroba, wengine wanachukua wanakata kiroba ili ndio kwa cha kusafishia mwili na cha kusafishia pia vyombo. Kwa hiyo sasa hivi tumia hii hapa Board Brush Silicone, ambapo kwanza itakupa guarantee, huwezi kusumbuka, itakupa guarantee na pia ni antibacteria, huwezi kupata bakteria vya ajabu ajabu kwa kutumia hii brush. So niongelee kitu gani hapa kwenye hii brush? Nadhani nimemaliza kwenye hii brush. Hata design yake ni design ya kisasa kabisa. Design ya kisasa, kwanza haichoshi. Na kitu kingine pia nilikuwa nimesahau, labda unaweza ukajiuliza, hii silicone, hii jinsi ilivyo silicone hii haiwezi kuumiza labda kwenye ngozi au kwenye mwili. Nilikuwa nimesahau kuongelea sehemu hiyo. Hii hapa ni silicone, na hizi silicone ni plastiki, plastiki sio plastiki, ni mpira mpira, mpira mpira sio mpira mpira, ni nta nta sio nta, yani ni hali fulani hivi au chukua mpira sawa, nichukue labda mpira, tuongelee ni mpira, yani mpira mpira. Ukiufanya hivi una hali fulani hivi ya nani. Kwa hiyo waliokuwa ambao unaweza ukajiuliza labda hiki nikikiogea hiki au nikikitumia hiki hakiwezi kuniumiza mwili. Hii hapa haiumizi mwili, ni soft, yani ni laini laini kuliko maelezo. Hii ni laini kuliko maelezo. Kwa hiyo inafanya kazi kwenye ngozi zote, ngozi labda yenye madonda, ngozi labda yenye nini, ngozi yenye nini. Hii silicone inafanya kazi na ni laini sana. Kwa hiyo usiwaze kwamba eti nikitumia hii silicone inaweza labda ikanichubua ngozi au inaweza ikafanya nini. Hii haichubui na ni laini kabisa kabisa. Kwa hiyo ni jambo kama hiyo. Hii silicone ni kama zile silicone za kuzalishia sabuni, zile soap mold, na zenyewe pia huwa ni silicone, lakini hii ina mtanuko, inatanuka kwa sababu imeenda kwa urefu, lakini ile nani haitanuki, inaweza ikajikunja tu kama hivi labda, lakini haitanuki. Ila hii hapa inatanuka na inavutika na inavutika. Kwa hiyo anatumia mtu wa aina yoyote, wa design yoyote, mnene, mwembamba, mfupi, mrefu, anatumia hii kwa sababu inatanuka kadri ya, kwa hiyo utakuwa unaivuta kadri ya mwili wako. Ukiwa mwembamba kama mimi hapa, hauna haja ya kuivuta, ni kupeleka tu kushoto, kupeleka nyuma, kupeleka chini, juu. Lakini ukiwa mtu mpana mpana au mnene, lazima ufanye nini? Utakuwa unaivuta tu taratibu, unaivuta pap, unaweka nyuma kama ni nyuma, unaanza kubrush. Kama unataka kuscrub uso, unakunja na unaanza kuscrub uso.
Kitu kingine cha kumalizia kabisa cha mwisho ni kwamba labda unaweza ukajiuliza hii inaweza utatumia sabuni gani? Hii inatumika na sabuni yoyote ile, iwe ni sabuni ya maji, iwe ni sabuni ya kipande. Sawa, haijalishi kwamba eti lazima uwe na sabuni ya maji ndo utumie hii hapa. Hapana, hii inatumia sabuni yoyote ile, aidha sabuni ya kipande au sabuni ya maji ya kuogea. Wanaita nini? Wanaita shower gel. Kwa unaweza kutumia shower gel au unaweza kutumia tu sabuni ya kawaida ya kipande ukajipaka mwenyewe kwenye mwili, ukajipaka mwili mzima, alafu ukachukua, unaweza ukapitisha na huku pia kidogo na ukaanza kuscrub nini, unaweza ukascrub mwili wako. Kwa hiyo ina faida pia kutumia hii hapa silicone body brush au wengine wanaita dodoki. Hii ni Rabaone, kama ni kwa kwanza basi usikose kusubscribe, usikose kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na tukaendelea kuungana hapa hapa Rabaone. Mimi kijana Nasro, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.